Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa. Na mambo yanazidi kuwa mazuri, usajili umezidi kushika kasi na kwa sasa usajili unakamilika Julai 31 mwaka huu. Zile timu ambazo bado hazijakamilisha usajili ndio hivyo, TFF imewahimiza. Naam, kama unavyojua katika usajili ulioendelea katika timu ya Yanga, ninazungumzia idhaa Young Africans, machampions mara nyingi wa ligi kuu ya Tanzania bara, ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba wamekamilisha usajili wao, lakini kuna nafasi kama mbili ambazo ni za kimataifa, Yanga bado hawajazitambulisha kwa mashabiki wao. Naam, sisi Wanavumbua TV tumeuliza uongozi wa Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla kwamba kwa nini wachezaji wengine hawajatambulishwa na wengine wametambulishwa, lakini majibu tuliyopata ni kwamba kuna surprise itatokea siku ya wananchi, siku ile inayoitwa ya mwananchi, na tumepewa list ya wachezaji kama wanne hivi ambao miongoni mwao wanasema wawili wanaweza wakawa rasmi wakatambulishwa siku hiyo kama wachezaji wa Yanga. Naam, kama unavyojua siku ya mwananchi Yanga itakipiga na timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo itaongeza chachu au ushindani katika soka la Tanzania. Kama unavyojua soka la Tanzania ni miongoni mwa soka ambalo ni bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Naam, katika wachezaji ambao tumepewa listi yao moja kwa moja, mmoja ni Walter Bwalya kutoka Nkana FC ya huko Zambia. Naam, wa pili Ronald Kampamba, huyu naye anatokea huko huko Nkana, katika timu ya Nkana. Naam, wachezaji wengine ni yule Jean Mark Makusu ambaye anachezea klabu ya AS Vita ambayo itakuja kukipiga na Wanajangwani katika mchezo wa kirafiki katika siku ya wananchi, yani ile inaita Yanga Day. Naam, mchezaji mwingine ambaye tumeambiwa pia ni yule Fabrice Ngoma. Kama unakumbuka, wapenzi wa Simba wanajua shughuli ya hao watu walivyokuwa wanacheza Simba versus AS Vita.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.